Wamekuja hapa wanaambia watu wawachezee dance kina Ndakwa, wanawaambia penduka hivi, penduka hivi. Mimi nakuuliza wewe, unaambia mwanaume mwenzako apenduke uone nini? Kwani wewe ni shoga? Na mimi naona Ndakwa anapenduka tu, Ndakwa anapenduka tu. Wakabarasi kane kumutambo kumuvi kukila wangi ne buhwe olikuwa bakufwa na bakupe fine. Hii ndio sababu tumesema hii madharau. Wanasema eti sisi Waluhya hatuna umoja, sisi Waluhya hatuna mali, sisi Waluhya hatuna msimamo, sisi Waluhya hatuna hata akili. Si ameongea hapa akilaunch barabara ya Malava Summit, aliyelaunch na marehemu Malulu, amerudi kulaunch mara ya tatu. Alisema, hakusema jamani, ya kwamba hatuna akili, hatuna ajenda, hatuna sera, hatuna umoja. Naomba ya kwamba Alhamisi ijayo, wanasema mjinga akierevuka mwerevu wako. Na waomba wote vana wa Kabras muve vakesinga vana vendemu. Siku hiyo mkienda kwenye debe, tunataka William Ruto ajue mbayo mundu mukesi go mwana Muluhya omwana Mukabarasi tawe. Mtatuinua siku hiyo, mtaturudishia heshima. Ndio sababu tukiwa kwenye meza na ndugu zetu kina Kalonzo, kina Matiang'i, kina Riggy G, tukisema Muluhya ana akili ya kutosha kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Sisi mtakuwa mmetupa nguvu jamani. Mulakusiebula kukende kuimewe Kenya namwe omulia anyaruka Kenya. Munyala na mweza munyala, mutose na mweza mutose. Na Mudavadi anasema na ndugu yetu Weta ati mvumilie tu na Kasongo mpaka 2032. Mumeumia na ushuru hivi, mnataka muumie miaka ingine 10? Ndio mimi nimeambia Mudavadi na Weta, kama ninyi mmeogopa Kasongo, mmeogopa Zakayo, mtoe jamu nionane na huyu mtu. Sawa sawa? Mnasema 2027 Ruto aende nyumbani ama 2032? 2027 ama 2032? Wangapi 27 Kasongo aende aende? Nataka nilete ndugu Fred.